Pia shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Huyu ni Pasi Milioni maarufu kama jina hilo. Heshima yako mkuu.
Bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, yote kote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa balozi wa Grant Care Tanzania Limited, na kama unavyoniona hapa niko kwa ndugu zangu wa Madundo Barber Shop, saluni moja kubwa sana Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Tumekutana, tuko fire, tuko moto ndugu yangu, nipo.
Bana, sisi tumeukuta Madundo hapa, lakini umepigilia kama kawaida yako. Ni desturi kwamba muda wote unavaa hivi au leo imetokea kufanya hivi Pasi Milioni?
Unajua kila mtu ana sehemu yake ya kushevu, lakini mimi kama mimi Madundo Barber Shop hii ndo saluni yangu ambayo ndo nakujaga kunyoa nyoa, yani kushevu shevu mambo yote, na hata ndugu zangu wengine nawaambiaga kama katika kutaka kunyanyua ubao wakati tunaenda Tanga tulishevu pembeni pembeni kwa ajili ya kunyanyua kunyoa nyoa kwapa na nini, wengi tulikuja hapa Madundo Barber Shop. Unajua hapa Madundo Barber Shop hapo Kilwa Road, opposite na Kilwa Road Police. Kwa hiyo Kilwa Road Police ndio imetizamana uso kwa macho na Madundo Barber Shop. Na hapa kama unavyoona kuna watu wananyoa nyoa, watu wanakosha magari na mambo mengine yanapatikana hapa Madundo Barber Shop. Yaani pita pita zangu zote karibu Tanzania nzima hii sijapata kuona saluni moja babu kubwa kama Madundo Barber Shop. Iko vizuri, iko fine, iko moto, chini ya mkurugenzi wao Martin Edward Ibeo, tajiri kijana, ana baya, moyo mweupe kama tishu.
E bana, kwa nini Madundo International Barbershop? Kwanza tuzungumzie hapo, maana yake tunajua kuna saluni nyingi na vitu kama hivyo, na kwa nini wewe unachagua na unaisemea sana Madundo International Barbershop?
Hii kutokana na vifaa vyao, asilimia kubwa vifaa vyao vingi nimeviangalia vimetoka Europe. Yaani Uturuki, havijatoka kule kwenye nchi za ajabu ajabu. Vifaa vyao vyote hapo unavyoona, viwembe vyao vya kunyoa nyoa, si mashine zao, viti vyenyewe vyote vimetoka Turuki kule kwa kina Ottoman. Kwa hiyo nikija hapa mimi naona yani kama vile niko Turuki, na unajua mimi si mzee wa Turuki, bado na kiharufu cha Uturuki Turuki. Kwa hiyo ndo maana yake.
Kile cha nani cha pre-season.
Kwa hiyo nikijaga hapa mimi naona kama niko nje. Yaani kwa mfano ukiwepo humu ndani Madundo Barber Shop, unaona yani unakuwa unaona kama haupo katika Afrika Mashariki na Kati Tanzania, unajiona kama uko Europe. Kwa hiyo ukitoka nje ndo kidogo na kumbe mazingira ya Kitanzania Tanzania. Lakini ukiingia humu ndani utoki. Kuna huduma zote na mwenyewe nafikiri unaona kuna kila kitu, mambo yote yanapatikana ambayo yanahusika katika mambo ya Barber Shop yapo hapa Madundo Barber Shop. Kwa hiyo ndio maana unakuta mimi nimetekwa kakaangu. Kwa hiyo saluni zote nazo nimepita pita nyingi, lakini hii nimekwama hapa, ndo nimefika mwanzo mwisho mkubwa.
Tumeweza kupata issue hiyo ya Madundo International Barbershop, lakini turejee katika soka letu nchini Tanzania. Kwanza hali unavyoiona katika msimu huu mpya wa ligi kuu ya NBC ambao tayari mechi takriban kila timu imecheza mechi mbili. Upepo unauonaje? Kwanza tukitazama kwenye msimamo wa ligi kuu.
Kama ilivyo ligi, unajua ni mbio kama za marathon. Ukiangalia ligi imeanza na sisi target yetu katika makombe tuliopoteza yale, Mungu ametusaidia, Tanga tushaanza kunyanyua ubao. Kwa hiyo na ligi ndo kama unavyoiona tuko katika papatu papatu, na ukiangalia sasa hivi tuko kwenye mashindano ya kimataifa zaidi, akili zetu zote tumewekeza huko, na ukiangalia usajili tuliofanya ni usajili mmoja mkubwa sana, na ni usajili wa Super League, nafikiri mwenyewe unauona, kikosi bora, kikosi mwanana. Kwa hiyo ligi hapa yenyewe tunajuana, goma la vivyo kucheza kwa vivyo. Kwa hiyo hatupati tabu kubwa sana kwenye mechi za ligi. Focus yetu yote mzee wa mipasi milioni mimi hapa naiangalia kwenye Super League. Unajua kule kuna wakubwa wenzetu. Kule kuna asilimia kubwa kule ya wale kula ni bakishie baba, yani kila mtu anakula kwa uwezo wa mkono wake jinsi ulivyo, tonge lake jinsi anavyolishika, sio kwamba huku kwa chekechea chekechea kwa wakubwa wenzetu. Kwa hiyo ligi yetu ni ya kawaida, tunaona japo mtani naona anajitahidi na ana bahati. So unajua mara kipa sio kato, mara kipa ikipigwa shuti kule kabonyea limeingia nyavuni, mara beki anatoa assist, ndio hivyo mradi, lakini sio mbaya, nawapongeza, wanajitahidi, wanajipapatua papatua, lakini mwisho wa safari itajulikana. Itajulikana.
Sasa mzee Pasi Milioni, ukizungumzia kwamba anajipapatoa, tumeona kitu ambacho walikitarget kama timu. Kwanza ile wanakuambia wanafunga 5 5 mpaka mechi 10, kwa maana magoli 50 pointi 30, na tukitazama mechi ni tatu sasa ambazo zimechezwa, tukitoa ile ya kimataifa ni mechi mbili ambazo wamefanikiwa, wamefikia malengo ya magoli matano matano. Unatazama kikosi kile kipo katika level gani?
Unajua kila Mungu bwana, Mungu naye amtupi mja wake. Unaangalia ukiangalia kama hivi tushakutana nao mara mbili tayari tushawakanda, walikuwa na ubao ule tayari tushauchukua huko kwetu. Tulikwenda kwenye mauzo ya jezi na jezi kutoa jezi zenyewe imara zimeonekana zetu nzuri kuliko zao. Walikwenda kwenye wiki yao ile ya mwananchi maskini ya Mungu, wakawa na kishangaa kibegi kiko mlima Kilimanjaro kwenye sherehe yao hawajaonekana. Sisi hapa pote tumefanya kuwafunika, lakini sasa Mungu hujue aweza akakunyima vyote vyote. Kidogo Mungu kidogo naye ameamua kuwarudisha mashabiki wao na wanachama wao kidogo katika mstari. Sasa kwa mfano kama mechi ya kwanza labda wangetoka sare, ya pili sare. Mimi nawajua wale uvumilivu wa wana, ungekuta tayari bakora zishaanza, lakini Mungu hataki watu wagombane, ndio maana kama anawaleta leta, alafu baadaye hapa ndio itajulikana.
Anawaacha mbio.
Mungu amtupi mja wake, Mungu amtupi mja wake. Sio kila siku, unajua maisha ndivyo yalivyo. Kuna nyakati za kupanda, kuna nyakati za kuvuna, kuna nyakati za kukusanya mawe, nyakati za kutupa mawe, kuna nyakati za kushiba, kuna nyakati za kukaa na njaa. Lakini waelewe mchezo wa mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hizi tano tano ulizozoea, siku wakipata sare, nachoambia tu mashabiki wao wajue ndio hali ya mchezo jinsi ulivyo. Wasianze kupata sare wakaanza kumtafuta mchawi nani, ndio mpira jinsi ulivyo. Unajua matokeo ya mpira ni mchezo wenye matokeo ya kikatili. Wavumilie yote. Kama umeingia kwenye football basi ujue uko kwenye football. Wasione kwamba hizi tano tano itakwenda siku tano tano zitageuka mara itakuwa papatu papatu akapigika wao. Kawa ngoma sare, wajue ndio hali ya mpira jinsi ulivyo. Kwa hiyo
Lakini PASI MILIONI, mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpe. Ukitazama kikosi cha mtani huoni kama kikosi kile kiko imara zaidi? Kwanza tukitazama kwenye namna ya ufungaji kwamba kila mchezaji amekuwa akionyesha uwezo wake wa kufunga, mpaka mabeki tumemwona mchezaji wao Yao Kouassi ameweza kupiga nyavu. Huoni kama pengine ni kiwango ni kikosi kizuri zaidi?
Unaangalia mpaka sasa hivi hajulikani mfungaji wao nani na hatujui wana malengo gani. Kwenye mchezo wa mpira haiwezekaniki upate goli tano. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, alafu amuondoki na mpira, vichekesho na mauzauza. Inatakiwa unapiga goli tano, sita, hata basi hata twist hata mtu mmoja anaondoka na mpira. Sasa nyinyi mnafunga goli nyingi afu mpira mnauacha muondoki nao. Kwa hiyo inakuwa bado hamjulikani nani ambaye mwenye uwezo baadaye akaonekana kwamba ana magoli mengi. Kwa hiyo mimi ukiona nampiga mtu sita au saba, basi lazima katika wawili mmoja ataondoka na mpira. Kwa hiyo ndio mnapocheza mpira lazima kidogo muwe na focus ya kumaliza mipira yao. Lakini mimi naona wanafunga goli nyingi afu mipira bado inabakia. Mimi nikishaanza zile goli nyingi mipira itakuwa michache, na imani kila mechi nikipata matokeo kwa mfano goli sita lazima tutaondoka na mpira. Kwa hiyo mimi hainitishi, naona tu ndio hali ya mchezo tu. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote. Ukiwa mwana Simba hutaki kustuka, unajua ndio football jinsi ilivyo.
PASI MILIONI Peter Banda tunaona tayari Kayaga Simba Sports Club, na pengine tulikuwa tukijua kwamba ile thank you na welcome zitakuwa zimefika tamati. Kwa nini Peter Banda?
Au unaangalia ukiona na Troti Manula ujue atoki boko, kwa hiyo ndio vile ilivyo. Ukiangalia kama Konde Boy tayari sasa hivi kashaanza kuwa slim kama mimi. Ukija ukiangalia alikuja kidogo, si unajua alikuwa na mwili fulani, unajua zetu kula na mavyakula yale fulani fulani.
Kwa hiyo alikuja na kitambi, sio?
Sasa hapa ukiangalia kuna matizi yale yenyewe yenyewe Robertinho Oliveira. Ukiangalia na bechi lake la ufundi anajua kuandaa wachezaji wake wawe physique muda wote. Kwa hiyo amerudi kivingine vingine. Ukija ukiangalia Aubin Kramo ambaye mimi nilipa jina la Cylinder Machine, unaona amesharudi, amesharecover vizuri. Kwa hiyo ukija ukiangalia hata mwenyewe akiangalia winga Konde Boy mnyama, yeye mnyama toka la Malawi anaondoka. Sasa ukiangalia anakuja Aluta Continua Kamalade Luis Menino Mozambikiano, spidi yake jinsi alivyo. Kwa hiyo ukija ukiangalia Aubin Kramo mzee wa kunyunyiza, alafu ukija ukiangalia huku kuna Kamalade Luis Menino winga huku winga huku, pana nini hapa Waji na Moses Phiri pale mzee wa saruti. Sasa yani ukija ukiangalia hata mwenyewe kaona hapa mimi nitachoma mahindi, bora tu niondoke. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nampongeza, ni mchezaji mzuri, nafikiri injury kidogo zilimharibia, lakini umri wake bado una afya tele ya kuendelea na soka. Ni mchezaji mzuri, lakini unaangalia tulikofikia sisi na tunakokwenda nako ni vitu viwili tofauti na yeye. Kwa hiyo mwenyewe ikabidi atulie tu kakangu.
Okay, na tukiwa tunaelekea ukingoni katika mazungumzo yetu, pengine tumeona kuna mchezaji anaitwa Pacome Zouzoua, ni mchezaji wa Young Africa, lakini pia umeweza kumfananisha kwa level za Chama.
Clatous Chota Chama kwamba Clatous Chota Chama hafikii level zake kwa namna ambavyo alionyesha uwezo katika 18 kuweza kufunga goli katika mabeki watano, ambacho kitu wanazungumza Chama hajawahi kufanya hivyo.
Unachoongelea Chama unaongelea shauri nyingine. Chama watu wamepona, nafikiri watu nilishakuambiaga watu wamepona maradhi mbalimbali. Watu walikuwa na malaria sugu walikuwa wakisema Chama mara tatu anapona. Watu walikuwa na UTI sugu wakisema Chama mara tatu anapona. Unapoongelea Chama unaongelea tiba husika ambayo inamhusu binadamu. Unaongelea Pakonye si Pakoma? Ah, wewe.
Kwa nini?
Vitu viwili tofauti. Vitu viwili tofauti kama mbingu na ardhi kakaangu.
Kwa hiyo tukizungumzia kwamba Chama bado level ni kubwa, wasimfananishe na Pacome. Pengine tukizungumzia tetesi, kuna tetesi zilipita wiki kama mbili hivi zikimhusisha Chama kuwa anahitaji kuondoka pale Msimbazi. Wewe kama mdau wa soka, lakini moja kati ya wadau pale Msimbazi, ni kitu gani ambacho pengine tunaweza tukawaambia watu wenye fikra hizo?
Uongozi wetu uko sahihi, uko makini, unajielewa, tukiongozwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji. Nafikiri alituambia mchezaji wote anayemtaka yeye hawezi kuondoka kirahisi rahisi. Chama ni mchezaji wetu na tunaona uchezaji wake. Kwa hiyo hizi Romas tusisikilize kivile, tuachie tu viongozi wetu, wao ndio wanajua watakachotuambia kwa kupitia meneja wetu wa habari Ahmed Ali Nikolaiza, anajua twende wapi, tufanye nini, tuongee. Atakachokiongea Ahmed sawa, lakini ya mambo ya Romas nachowaambia tuachane nazo, na slogan yangu mimi ya mshamba elewi endelee kukaa pale pale.
Tuachane nayo
Sisi tuko level nyingine kabisa, na ndio maana Afrika Mashariki na Kati ukiangalia sisi Simba Sports ndio timu pekee tunaocheza Super League. Kwa hiyo unapoongea na mimi kwanza ukae unajua kabisa unaongea na mshabiki wa Super League. Kwa hiyo hao achana na hamna kitu, haiwezekani.
kwanza. Tuje kwenye Super League kidogo. Mzee wa PASI Milioni, tunaona tarehe 2 rasmi Super League pale zinaenda kupangwa timu. Imani yako ipo vipi kwa klabu ya Simba Sports Club kwenye ufunguzi wa Super League?
Au usipate tabu, tarehe 2 tukutane hapa hapa Madundo Baba Shop. Nafikiri TV zao nafikiri mwenyewe unaziona. Tutaangalia hiyo draw inavyopigwa. Kwa hiyo mengine sana sana sisi zetu tutaangalia tutapangwa na nani, tutacheza kwa staili gani. Unajua mashindano ya kimataifa na uchezaji wake, na tunao wachezaji ambao kule uchezaji wetu hakuna kugongana gongana kivile, yani mpira unakuwa sio vita kama anavyosema falsafa kocha wetu Robertinho Oliveira Brasileiro. Kwa hiyo anakuwa anaelewa twende na kikosi cha aina gani tupate matokeo, na sisi ndio tunataka tukimtanguliza Mungu wetu inshallah na imani tutafanikiwa mapema mno. Kwa hiyo haya mengine tumwachie Mungu mbele ya safari, tusubirie draw na tunapangwa na nani. Najua tutakutana tu ndugu yangu, pasi na shaka yoyote.
Okay. Mtani gapigwa barua na TFF, nafikiri utakuwa umeipitia, na ni kwamba hataweza kusajili mpaka alipe pesa ya usajili, signing fee ya Bigirimana, mchezaji ambaye alikuwa anachezea mbele huko. Nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusu issue hii hapa?
Hiyo tuachie wenyewe.
Tuachie wenyewe, wamekwama.
Tuachie wenyewe. Hiyo
Sasa
hiyo swala la Bigirimana.
wale ni matajiri, wanasema ni matajiri, lakini tukitazama hiyo pengine unaweza kutia neno.
Wale si walisema ule mchezaji suka kutoka Uingereza huko kacheza Uingereza si na nini, au sio? Haya mengine tuachie wenyewe, tusingilie sana.
Kwa ndo kwanza ligi inaanza, changamoto kama hizi wewe unazungumziaje?
Tuachie wenyewe, haya mengine tusingilie sana. Sisi tuangalie yetu, yao, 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 yetu, yetu basi.
Bana, nikushukuru sana.
Pamoja pamoja tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Ndege haitufikishi nyumbani.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Yaani tusiwe na pressure no. Sasa sana wanangu wa Simba wote watulie tu.
Au sio?
Kipofu haoni kinyaa.
Ndugu mtazamaji, umeweza kushuhudia interview exclusive kabisa na moja kati ya shabiki wa Simba Sports Club, unaweza kumuita PASI Milioni. Anakuambia mambo ni moto, mambo ni fire. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Unakuwa pamoja nasi. Follow Instagram _tz. Thank you.